Unaona? Unaona? Ona, ona, ona. Unaona?
Kai. Okay. Mama Brenda. Mama Brenda, unaweza rudishia kuku chakula zake?
Atikuja wewe. Ulikuwa unanitia nini?
Ni mwa
Kuchoma, nimeshataja uko na mimba.
Ah, mama aki hata sasa tutafika hapo.
Asante.
Thank you.
Karibishwa, hata sijui kama mimi nitapata space ya kukaa hapa. Naona.
Watoto wa siku hizi.
Kaa tu hapo katikati, Mama Brenda.
Watoto wa siku hizi.
Hapo katikati. Wanyabura, si ungekaa hapa. Kaa hapa usi.
Oh, nikaa hii sasa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Huyu msichana kichwa nikae naruka. Hujamharibu na mapenzi kwa sababu inakuaje anashinda akikupigia simu na usiku analala akipiga nduru. Na ule mtu ana mpaka anauliza walimu angalia
Kila nyamaza.
Mhm.
Wewe unapenda mahali unakuwa
Akipigiwa tu na huyo Samaritan,
Mhm.
mdaku wewe.
akipigiwa tu na huyo Samaritan, mpaka Wairimu akaniambia, mam, akiongea na huyo Samaritan anatulia.
Ehe. Mm. Mhm.
Kwa nini?
Mhm.
Sasa huyu akakuja nikamuuliza.
Mm.
Na nakwambia nilileta furugu.
Mhm.
Nilimuuliza, wewe ndo wewe unataka kuuliza ni mapenzi ama ni nini inaendelea hapa?
Mhm.
Samaritan akaanza kujitetea. Mimi hapana mam, ni rafiki yangu.
Mm.
Kuna urafiki na mapenzi.
Na hata huwa anitakii sababu unasikia na vile nakwambia vizuri, niliolewa na mtu mwenye hapendi na nikileta mwingine nyumbani bado hawa.
Mm. Mm.
Mi si mwingine, mi si mwingine,
Sikutaka,
Mhm.
mi.
mimi sikutaka hiyo mambo.
Hapana, wangeuliza
Ma Brenda, let's stick to the
Mm.
Lakini
main agenda.
Mm.
hii nikichunguza,
Hebu acha pastor, mimi wewe unanijua.
Mm.
Mi hakuna kitu inaendelea kati yangu.
Samaritan is just a friend.
hapana,
A friend of mine.
Eh, eh.
uongo. Nikichunguza nilikuwa naona
Mi ni brethren.
Aha.
ni kama huyu anapenda ule chini ya
Mhm. Chini ya maji.
kwa sababu lakini huyu amwambie yule anampenda.
Mm. Mhm.
Mama, ukianza stories zitaisha hapa saa 8.
Lakini nikienda kuongea analeta shida.
It's okay, it's okay. Story itaisha.
Unasikia?
Mm.
Unamsikia?
Mhm.
Ma'am.
Sasa Samaritan si alikuja.
Mm.
Nikahanda Samaritan nikamwambia Samaritan, niambie mambo ya ukweli.
Mhm.
Ni nini inaendelea? Kwa sababu huyu msichana sasa vile Samaritan alijiintroduce akaniambia nikaona kuna ukweli fulani na huyu kijana si mapenzi, ni rafiki tu wa kawaida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa Samaritan ndiye akaanza kusema, we uliambia mama hivi na hivi eh? Sasa mimi nikaanza kustuka juu sasa hata zile vitu ananiambia mimi nashindwa yule amejulia wapi, lakini juu ni marafiki inakuwa tu ni kusikiza.
Mm. Mm.
Ai, Mungu wangu. Huwa anaendelea tu kuniambia mpaka sasa dakika ya mwisho nikaruka kichwa.
Mhm.
Nikamwambia hapana, mtaniambia mambo ya ukweli. Sasa huko ndio mambo lilipuka, ikalipuka. Mimi nikaambia dada yangu, oi, huko kumeharibika. Msichana wangu ako na mambo. Hata ukiona ako huku ako na mambo mzito sana.
Mm.
Pastor, tuliendelea hivyo. Tukakaa huko na Samaritan, akaenda tukasema tutafute muombaji.
Mm. Mhm.
Sasa hata hatuwezi toka kule kama hatujajua shida ni nini.
Mhm.
Na tukaletewa mnabii, prophet.
Mhm. Mhm.
Sasa prophet akaomba akasema mambo zote zile zinaendelea kwa hiyo boma.
Mm.
Akatuombea, akatuombea. Mimi kugundua nagundua sijui huyu imagine huyu alikuja kitambo lakini ananionyesha ni kama amekuja last week.
Mm. Mhm.
Kumbe amekuwa huko Kenya karibu ni mwezi mmoja.
Mhm. Mhm.
Naye dada kesho yake tena saa zile nabii anakuja, we huyu alikuwa ameanza kula chakula ya kuku.
Mm. Mm.
Anakula chakula ya kuku, anakula chakula, tunashindwa ni nini? Sasa dadangu ndiye alikuja na prophet.
Mm.
Akakuja tukaomba, tukaomba. Lakini yule prophet akasema lazima tufanye nini?
Mm.
Lazima tuchague, lazima tutume nini? Tutume, tutafute mchungaji.
Mhm.
Yeye ameoneshwa, lakini sasa ile kutoa hizo mapepo ni mchungaji anatakiwa atoe, si mimi.
Mhm. Mhm.
Tukamwambia ni sawa. Lakini wacha nikwambie, Njeri alitusumbua mpaka tukaomba mpaka tukapewa maji, tukaambiwa akileta mashida tunampea hiyo maji, iko na nguvu, imeombewa.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio ilifanya tufike huku.
Yeah.
Tukakuja hivi na kukuja huku tuko naye ile mambo iko huku na ni kweli inahitaji pasta.
Mhm.
Samaritan akaniambia, mama, usijali, usikuwe na wasiwasi, Tutakutafutia.
Mhm.
Mimi nitakutafutia. Kuna mchungaji mzuri sana. Na huyo naona hata kwa sababu hatuwezi toka hapa Laikipia kama hii mambo haijaisha. So unajua ilibidi sasa tukuje. Tukakuja na lala, tukalala, tulikuja jana. Sasa tukalala tukasema wacha tukungojee. Sasa ndio tukafika.
Nafanya vizuri.
Sasa huku kwa hii boma kuna huyo mama tulikuta anaitwa Mama Nyambura. Ule sasa anakaa ni kama alichukua boma, ni kama
Ni kuolewa aliolewa ama ni kupewa?
Anakatalia huko.
Sasa anakatalia huku kwa sababu anasemanga huyu msichana wake Nyambura ndio mwenye boma. Sasa si yeye ni mama yake. Lakini in real sense boma ni ya huyu. Juu aka kalipoenda nje aka kadogo kalimwambia wewe chukua boma. Sasa huyu boma ni yake. Unaona?
Okay.
That stands ni penye huyu mama Nyambura ako hapa courtesy ya msichana wake.
Lakini sasa
Msichana wake ndiye walikuwa na kwao.
Okay.
Unajua nilikuwa na picha hapo. Nilikuwa najaribu kuficha picha. Huyu msichana kulikuwa kuna mbio mimba. Huyu msichana wa mama Nyambura. Aliambiwa ati mimba ni ya
Ana hatuko hapa peke yetu.
Nani wa Fieti ama hatimiliki ya hii shamba iko na nani?
Nyambura mwenyewe. Ndio hiyo bwana yangu aliibadilisha, but in a very fraudulent way. Aliforge a lot of documents.
Lakini ni yako. Shamba legally ni yako.
Now that process ya kuirevert iko sasa.
Iko.
It's ongoing as we talk.
Yeah. Sababu kuna yale mambo ambayo tutaomba na ya kiroho, lakini pia there is the legal process ya kukupatia umiliki ambayo hata mtu akitoka kwa njia uko na the documents.
Poa.
So
The legal process is ongoing and it's going well. Now whatever yenye imetuleta hapa na imekuwa hapa ni ati apart from hiyo forgery and fraudulent, wali initiate another dark powers. Now we come to back kwa Mama Nyambura. Mama Nyambura anasema eti ako attached kwa hii shamba na some powers of which me and Samaritan sijui nitasema tulikuwa privileged au tulikuwa aje, but tulimeet mpaka huyo mchawi mwenye walileta hapa. Vile walimleta hapa, mi vile tumelelewa, si tumeonyeshwa kanisa, hatunanga tegemeo ingine isipokuwa nguvu za Mungu. So mimi kukuja hapa uniambie sijui nimepanda nini, nimeweka nini iko hapa, mi sikubuy hiyo story ya huyo mzee. Nao hapo ndipo Mama Nyambura alianza, oh, ako attached na shamba, mi sijui. But all I know, even deep in my conscience, siamini mashetani na siamini those powers, but at least kwa sasa naweza sema I know they are. Najua sasa nimepitana nazo, at least naweza kwambia ziko. Na dage nimeona kaa hakuna au mama umemwambia Mama Nyambura is around, unaweza sikia part yake ya story hata yeye.
Mama Nyambura ako area.
Yes, ako area.
Situmuite.
You can call her.
Ndio akuja aseme hiyo mambo.
Ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Nina Nyambura.
Wairimu usiende sababu
Kwani mnaogopa?
Nina Nyambura.
mnashautianga mtu.
Wewe uma. Hebu amka.
Wairimu.
Amka, nilikwambia uvivu uko nayo.
Anakaa mtu ambaye anaogopa ogopa.
Hiyo uvivu utakuja kuniambilia Naivasha. Niki? Ati nini? Mchungaji?
Ni kama anaogopa, anamuogopa huo madamu.
Nilisema tuseme ndio muombewe. Mambo gani nimesema? Na sijaongea mambo ya mimba.
Unatuchomea
Shida mama, unaongea sana.
Sijaongea mambo ya mimba.
Unaongea sana mama.
Kwa nini?
Unaongea sana.
Si lazima tuseme kila kitu kweli? Pastor amekuja ndio tufanywe nini? Si tunakuja deliverance.
Si nakuja kutoa hizi vitu hapa.
Sasa utakuwa unaongea unasema mpaka fikira zako mama. Nilifikiria huyu ni boyfriend, huyu amewahi kuwa boyfriend yangu siku gani?
Ah, ulikuwa na nini? Niliona unamtaka. Kwa nini simu ilikuwa inapigwa ndio ulikuwa unashinda ukiongea na yeye?
Wewe unajuaga aje mtu akitaka mtu?
Aya, kweli mnaniuliza?
Wewe unajuaga aje?
Hapo mumefika na miaka ya nani amewalea?
Mama kama.
Mama.
Kwanza wewe. Ile mambo tutapatana, wacha mambo ishe.
Habari yako mama?
Kwa sababu hata kama utafanya deliverance,
Lakini usinichomee.
Okay, kari.
hata kama utafanya deliverance ujue uko na mimba na ile siko nataka.
Thank you.
Mimi nani alikuwa anakuambia mimi ndio kazi yangu ni kuzaa?
Mama, aki hatutaanza kuanzia vita tena hapa eti za mimba.
Horera.
Ah ah.
Mam, reke tu stick to the point.
Ngoja pastor aende.
Sasa tena
Mmeniita kando? Mimi mnaniita kando, mimi ni wa rika yenu.
Mam, kwani ni makosa? Si ulituambia tuna haki ya kukuambia.
Ananiita ati kuja wao. Ulikuwa unanitia nini?
Ni mwa
Kuchoma, nimeshataja uko na mimba.
Ah, mam, haki hata sasa tutafika hapo.
Thank you.
Hata sijui kama mimi nitapata space ya kukaa hapa. Naona
Watoto wa siku hizi
kaa tu hapo katikati mwa Brenda. Hapo katikati. Manyabura, si ungekaa hapa. Kaa hapa usi
Oh, nikaa hii sasa.
Kaa tu hapa ndio msifinyane. Unajua si lazima hata nikae, mimi nimezoea kusimama.
Songea Samaritan.
Huyu ndio Wanyambura.
Okay.
Ndiye amekuwa hapa. Leo hata naona ni kama ametulia kidogo. Jana ametusumbua sana. Anajua boma ni yake, lakini tumeomba. Lakini namuona tu. Wanyambura. Huyu ndio pastor. Tungetaka at least ndio tuko tunangoja. Ndio tuko tunangoja. Sasa unajua mambo mingi wewe ndio unajua. Sasa ni vizuri at least umuelekeze.
Sijui hata nianzie wapi.
Anzia popote.
Mambo mingi. Sasa.
Yes.
Mimi sasa ndiye Mama Nyambura. Mimi ndiye nilikuwa naishi kwa hivyo, naishingi kwa hivyo. Na ilikuwa na iko na mambo mingi. Mingi sana. Vile niliingia hapa. Mambo tulifanya hapa. Mambo kidogo kidogo.
Kama gani?
Mimi naona kama ni kidogo.
Mambo kidogo Mama Nyambu. Mambo amefanya hapa. Niko kuambia.
Si yote tu nimueleze.
Mama Nyambura. Hebu ongea, tuko hapa tusaidiane. Na si naona kama unamwamini Mungu. Namwamini Yesu Kristo.
Nilikuwa namwamini mbeleni.
Ukaenda aje?
Mimi vile kwenye nimepitikiwa.
Ukaamua kwenda njia ingine.
Kama
hakusaidii.
Simwamini sana siku hizi juu. Kuna mama alikuja hapa. Huyo mama ni wa kanisa. Na tulikuwa tunasoma naye kanisa moja.
Yeah.
Huyo mama hata alikuwa na kitambaa ya kanisa. Mwenyewe.
Mama kula nini pole pole.
Sasa huyo mama kuna mahali alinipeleka. Hospitali kukumbuka. Sasa vile alinipeleka, akanielezea twende kwa mimi, akinipeleka aliniambia ni kwa daktari fulani. Akaniambia twende. Sasa yeye nilikuwa nimemuelezea hii boma ilikuwa imepewa msichana wangu na bwana.
Yeah.
Na sasa bwana alikuwa amepea msichana mtoto wa sasa wa msichana wangu. So mimi huyo mama akaniambia anipeleka kwa huyo daktari.
Mama Nyambura, huyo mwenye anaita daktari hapa ni mchawi au daktari hakuagi hospitali?
Acha ajieleze nijue ni daktari wa aina gani.
Daktari, mimi niliambiwa ni daktari na huyo mama. Aliniambia nisisemange ati mambo mengine, akaniambia nisemange ni daktari. Sasa akaniambia ati
Kwani wewe usiongee haraka? Vile ulikuwa unaongea haraka.
Acheni aende tu pole pole.
Kelele hapa.
Siwache tu niende pole
Wacha aende pole pole. Mimi nataka kushika ni nini walifanya. Daktari akafanya nini? Okay, mlienda kwa
Nataka kuenda tu sasa
mkaenda kwa daktari. Mimi nakusikiza.
Sasa huyo mama sasa hiyo hatukuwa tumeenda. Sasa tulikuwa tumekaa mahali. Akaniambia atanipeleka. Na akinipeleka sasa nitashikanishwa na hivyo.
Na boma.
Sitaitoka. Hata hakuna mtu atanitoa hapo. Si mimi sasa nikakubali.
Peleka na huyo daktari akakuja.
Sasa hapa.
Hapa kwa hivyo. Kuna mambo alikuja akafanya fanya na kabisa nikaamini kweli ni daktari.
Okay. Ulipeana nini kwa daktari?
Huyo daktari nilimpea mbuzi.
Yeah?
Eh?
Nilipeana mbuzi.
Ikiwa hai ama pesa?
Nilimpea mbuzi.
Mbuzi inatembea? Tatu. Zikiwa hai?
Eh.
Aha. Na nini ingine?
Hakuna.
Sasa kutoka hapo akaja hapa.
Akaja. Kuna vitu alikuja akaweka weka.
Okay. Na ndio unaita daktari? Na nani alikuambia inaendanga hivyo mtu anapewa shamba na daktari?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.